Wamerudi?
Ndio.
Wamerudi jana.
Wamerudi jana eh? Jana ndo wameingia jana.
Ndio.
Wametua jana.
Sasa jana anavyoingia hivi Maulid.
Nini tena?
Unataka ujue kocha alichozungumza kuhusiana na Morrison?
Kama unataka kujua kocha amesemaje kuhusiana na Morrison, kwa sababu wewe ulituambia, unajua wewe wiki
Sasa
Kila kitu kipo hapa.
iliyopita ulituambia wewe kwamba watu wa kususa wanasusa.
Maulid, ngoja nikwambie Maulid, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sote nishakuambia hapa wapi. Katika nchi hii jambo lolote ukilisikia limevuja nje lina 60%.
Jambo lolote ukilisikia limevuja nje.
Narudia, sisi Maulid, sisi labda mimi sikuzaliwa Mbwinde. Sikutoka mimi Sumbawanga, sikutoka mimi wapi.
Sisi tumezaliwa Kariakoo.
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, Kariakoo.
Tena sehemu Kariakoo.
Uko vizuri labda fahamu.
Wewe umezaliwa sio mtaa wa nini?
Mimi nilipozaliwa mimi ni Maulid, mimi nimezaliwa Kongo na Twiga, yani nikitoka tu klabu ya Yanga ile pale, nikipiga miguu minne tu Simba ile goli naiona.
Ule mtaa wa ukame sio, mimi nimezaliwa mtaa ule wenyewe wa Kariakoo wenyewe. Unaiona ile pale. Alafu na zamani tulikuwa na style ya kucheza mtaani mpira, mnafunga mtaa ule.
Maulidi, hivi utanitisha nini?
Umeelewa? Kwa hiyo wakati unacheza mpira wewe, ulikuwa unacheza mpaka goli kule karibu na jengo lile lile.
Sio mimi, yani asubuhi tu nipo Kaunda mule. Yani mimi muda wa kula ndo naenda kula nyumbani narudi, nipo tena Kaunda mpaka usiku. Yani mpaka usiku nipo Kaunda napiga jingi tu Kaunda.
Kaunda.
Tukitoka hapo tukaenda kwenda kule Msimbazi. Anajua hata huyo msemaji ukimwambia anajua.
Kwa hiyo wewe
Msimbazi pale tunafunga na mtaa Msimbazi, hii jengo la Simba. Kwa maana gani?
mzee wa kususa alikwenda bwana akaomba radhi kwa sababu unajua mzee wa kususa yeye alipanda mpaka kwa CEO kule.
Kama gamaji.
Akaenda bwana, mimi bwana sielewi bwana nini bwana sichezeshwi na nini na nini. CEO akacheki na mwalimu, bwana mwalimu bwana vipi nini bwana hii vipi? Unaona bwana mwalimu akamwambia mzee wa kususa kwa nini unaenda huko? Kwa nini usije kwangu? Bwana unajua mimi sikuwa nakuelewa, unajua mimi nilikuwa nimetoa macho ile mechi ya jamaa wale waliotoka kule nini, ili nitaka mimi nicheze, unajua ile timu kubwa, unajua chakua nini.
Nilipaniki.
Na mimi ni upande nini ndio.
Sasa lakini ukaniweka nini? Akamwambia sasa wewe ukienda kwa CEO ndio anaipanga timu.
Afu na mwalimu unajua Maulid, unajua mwalimu pia ana point unajua.
Oh bwana unajua oh nini? Basi mzee wa kususa oh basi kaomba radhi pale kinini.
Mwalimu unajua ana point, unajua kwa maana gani mwalimu ana point? Kwa sababu alichokifanya mwalimu kinaleta mafanikio katika klabu.
Ndio ana point yani mwalimu.
Umeona point ya mwalimu? Ndio maana yule mzee wa kuupanda kaonekana kama ni mshaelewa hapa mahakamani bwana.
Si professional.
Kwa hiyo sasa kauli ziko jana, umezisikia kauli wewe? Umezisikia kauli wewe?
Sasa unajua Maulid, kabla hujafika huko kwenye kauli huko, nataka nikwambie kwa maana gani ya asilimia 60 na 40.
Msikilize kocha Didi Gomez.
Tuambie kwa nini?
Niambie.
Hawa watu wanakuwepo kwenye hizi bodies. Hizi bodies zozote hizi za naniliu za ni zote unazojua
Ndio.
Bodi za mikopo, bodi zipi?
wewe.
Hebu tuambie.
Watu wana marafiki zao. Watu wana wapenzi wao.
Ndio.
Na nakupa hivi fact.
Okay.
Nakupa hivi fact. Na Watanzania sisi tulivyo tunapenda kwenye kila jambo mtu wewe wa kwanza kufikisha habari ili ukisikia kwamba fulani aliniambia. Tuko hivyo.
Hiyo ndio sifa kubwa ya Mtanzania.
Sisi tuna watu Maulid bwana.
Bwana wewe.
Hivyo wewe kweli umekuja hapo uongope umma watu si milioni 50 na ngapi hujaongopea tu kwenye meki. Sisi tuna watu shekhe.
Wewe bwana. Sisi tuna watu.
Tuna watu bwana, sisi tuongopei watu, sisi tuna watu unajua.
Tuna watu.
Yaani tuna vyanzo yani.
Ona hiyo kofia imevalika hivi kirahisi rahisi tu. Hiyo kofia aliyoivaa Singisi.
Sisi tuna watu, tuna majini, tunatuma, tuna majini, tunatuma. Wewe vipi bwana sisi
Wewe watu mpaka wanaambiwa wameangusha irizi huko sio wapi?
tuna watu bwana wewe.
Lete sasa irizi. Kwa sasa irizi inahusiana na nini na mzee wa kususa? Unajua kuna mabomu unapewa mpaka wewe unatafuta pa kutokea.
Sasa Maulid, twende kwenye alikaum la tafakaruni kwa watu wenye kufikiri.
Twende sawa. Ndio. Yaani watu mtina vituko hii.
Hebu play hizo voice hizo nani hizo nani hizo.
Ngoja, tuanze na nani mwisho?
Tuanze na CEO.
Sio ndio boss.
CEO.
Tuanze na boss.
Anza na boss,
CEO.
Wewe namna gani wewe?
anza na boss.
CEO.
Hizo sio. Hizo sio wamekasirika.
Ni uongo, ni uzushi, ni uongo. Unajua, mara nyingine waandishi wa habari lazima uchuje vitu na lazima utumie investigative journalism. Investigative journalism ni nini? Ufanye utafiti mpaka utoe story. Kama unataka kuuza peji na kupata followers, ndio unatengeneza story za uongo. Inanikumbusha upande wa pili walivyotengeneza zile stories, sijui Kagere anapigana na mtu sijui nini. Haisaidii, haijengi. Leo focus ingekuwa Simba imerudi, ina safari, ina game tatu, watakuwa wanajipangaje, but mwisho wa siku mtu mwingine amejaribu kutengeneza story which is unfair na ni uongo. Kwanza unajaribia mwenyewe kama mwandishi, ya pili unamharibia yule mchezaji, atajisikiaje? Why?
Why watu wananifanyia hivi? Why bado hawana nia njema na mimi? Bernard Morrison is a good player, he's a very disciplined player. Ni sababu za kiufundi ndo amebaki, sio zile rumors ndo zimezunguka kwenye mitandao.
Mheshimiwa CEO, tumekusikia.
Sababu za kiufundi.
Na za kiufundi ndio zimemfanya amebaki. Lakini sisi timu yetu jana pia ilikuwa uwanja wa ndege wa kimataifa kupokea timu.
Yeah. Ndio.
Na mwalimu naye kazungumza.
Tumsikilize mwalimu.
Cheni mambo yenu bwana. Nataka kutuchonganisha nyinyi wa vijana. Hiyo vijana vipi? Sikiza Gomez hapa.
There is no conflict between me and Morrison. Believe me, I'm frank. I'm frank. He is very frank. I can say even that we have a good, very good relationship. We talk together, and I explain him my decision. But it is a family. A squad is a family, and we need to keep something confidential. So because we need to respect our team is very important. But I have not, like I said to Bernard, I have not any conflict with him, and it's the same for him. So everything is good, and I'm completely sure that he will help us to achieve our target.
And why you left him from the squad?
It is the family matters. I don't want to talk about this, but everything is good. Don't worry. Morrison is a very good guy, very talented, like I said to him, but we can expect more from him, and for sure we will do.
Umemsikia mwalimu? Alafu mwandishi mmoja akamjifanya yeye akaifa kama asikii.
Kaomba tutafsirie.
Akamuuliza bwana, kwa nini sasa ulimwacha hapa nini? Anaambia bwana, it is a family matter.
Ndio mimi nasemaje?
Hataki kulizungumza hili jambo.
Nasemaje Maulid?
Maana nyinyi, alafu nyinyi waandishi ni wachokozi chokozi sana nyinyi.
Alafu wewe Maulid umeleta hapa hapo jua.
Na ndio maana mnamuudhi. Mnamuudhi rafiki yako.
Mbona Kawambo amefunga mdomo?
Mnachokoza sana, mnachokora. Wewe mwandishi unaulizaje swali? Mtu anakwambia wewe una matatizo ya kifamilia. Wewe sasa kocha akamwambia bwana ni family.
Mwandishi anataka kujua. Waandishi wote pale waliokuwepo airport wakipanda pale wanaenda kuandika ngeje kwenye magazeti, wengine kwenye radio.
Lakini kocha si umemsikia? Anakwambia bwana yeye hataki kulizungumza sasa hili swala la familia.
Maulid, mimi nasemaje? Namaliza mada yangu kwa kusema kwamba
Maliza maliza Maalim Zingizi, usichonganishe wewe.
kwa watu wenye kufikiri.
Ndio.
Sisi hatulazimishi utufahamu.
Ndio.
Yeye anasema kwa watu wenye kufikiri. Sisi Maulid hatubahatishi. Mimi Maulid labda nikwambie tukujue, mimi toka mwaka 95 mpira Tanzania naujua.
Sisi wewe. Yaani uko kwenye mpira.
Nje ndani.
95. 95.
Nje ndani bro naujua.
Zingizi usiseme uongo, wewe toka 95 uko kwenye mpira.
Nje ndani mpira mimi uniongopei wa Tanzania nje ndani naujua.
Na wewe umekulia Kariakoo.
Tukae hata mezani na mtu akitaka tuongee kuhusu mpira wa Tanzania nje ndani.
Wakati unajua mimi 95 niko katika mambo ya siasa siasa yale umitaka Kariakoo huko.
Mimi Maulid wakati wewe kipindi kile Maulid wakati kipindi kile ngoja Maulid nikupe hii.
Nagombea sijui vitu gani. Mimi sijihusishi kabisa na mipira. Wewe unajihusisha na mpira.
Nakupa hii. Nakupa hii Maulid.
Wewe Zingizi wewe.
Chukua hii, nakupa Maulid, nakupa chukua hii. Hii yako najua nataka nimpe Maulid. Wakati kipindi kile wewe ndo unaanza ndo mwandishi wa habari pale. Upo Radio 1. Unakuja kuchukua nini zinaonyesha maita nini hizi voices za viongozi, wachezaji, klabu ya Yanga mimi nakuona kipindi kile.
Tape recorder na tape recorder yangu wewe. Unaniona hapa?
Unaingia ndani unachukua voice kwa kina Nyamila pale, Mohamed Hussein, sio wale akina wakati ule alikuwa nani ule huyu nani huyu Gulamali katika kipindi kile hapo kina Gulamali.
Wewe Zingizi wewe. Bwana
Sinakwambia.
kwa hiyo ukisema jambo Zingizi ubahatishi wewe.
Mimi na watu katika mpira wewe Maulid.
Hivi Maulid hawajaondoka. Mtu ambie wa makocha.